Ligi ya mpira wa kikapu NBA ilihusisha timu 30, timu 29 kutoka US kwa bwana mkubwa Trump na timu moja kutoka Canada ambayo ilikuwa ni Toronto Raptors. Timu 30 zinagawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza lina timu zinazotoka Western na kundi la pili likiwa na timu zinazotoka Eastern. Hivyo zile timu zinacheza mechi zaidi ya 80. Zinaingia katika mchujo, zinachujana, zinabaki timu 8. Na timu hizo 8 zinaingia katika mchujo mwingine kuweza kupata wakali wengine bora. Na katika ligi ya mpira wa kikapu msimu huu zilibaki timu 4 ambazo mbili kutoka Western na mbili nyingine kutoka Eastern. Mbili za Western zilikuwa ni Golden State Warriors pamoja na Houston Rockets, na timu zingine mbili kutoka Eastern zilikuwa ni Cleveland Cavaliers pamoja na Boston Celtics. Hizi timu ziliingia katika mchujo wa kucheza game 7 ambazo zinaitwa Playoff Conferences Finals Game 7. Ziliingia katika mchujo ambapo Houston Rockets walimenyana vikali na Golden State Warriors, na katika upande wa Eastern tuliona wakali Cleveland Cavaliers wakiumana vibaya na Boston Celtics. Katika game 7 zote, katika upande wa Eastern, Cleveland Cavaliers wamefanikiwa kushinda mechi 4 kati ya 7, huku Boston Celtics wakishinda mechi 3 kati ya 7, na upande wa Western Golden State Warriors wakishinda mechi 4 kati ya 7 na Houston Rockets wakishinda mechi 3 kati ya 7. Hivyo upande wa Western tukampata mkali mmoja ambaye ni Golden State Warriors, na upande wa Eastern tukampata mkali mwingine ambaye ni Cleveland Cavaliers. Cleveland Cavaliers wakiongozwa na wakali kama LeBron James, King James pamoja na Kevin Love, na upande wa Western Golden State Warriors wakiongozwa na wakali wawili ambaye ni Stephen Curry pamoja na KD Kevin Durant. Hawa wakali waliziongoza timu zao mbili kuweza kutinga katika fainali ya mwisho ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA. Tunakumbuka hizi timu mbili Golden State Warriors na Cleveland Cavaliers wameingia katika fainali ya 4 mfululizo. Fainali ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2015, fainali ya pili ikawa ni mwaka 2016, fainali ya tatu ikawa mwaka 2017 na hii ni fainali nyingine ya mwaka 2018. Na katika fainali zote tatu ambazo wamecheza zilizopita, Golden State Warriors wamefanikiwa kushinda fainali mbili huku Cleveland Cavaliers wakishinda fainali moja. Hivyo wakali ni Golden State Warriors huku Cleveland Cavaliers akibakia kama mtumwa kwa mkali Golden State Warriors. Tunakumbuka katika hatua ya kuingia katika playoff wa timu 8 bora waliweza kukutana wakali. Golden State Warriors walikutana na Cleveland Cavaliers, game moja ikipigwa katika uwanja wa Oracle Arena, hapa anazungumzia Oakland, California, huku mchezo mwingine ukifanyika katika dimba la Quicken Loans Arena, uwanja unaomilikiwa na Cleveland Cavaliers, huku tukishuhudia Golden State Warriors wakiibuka wababe katika game zote mbili. Hivyo wakali hao wanaingia katika fainali ya 4 mfululizo ya NBA. So letu ni je, Cleveland Cavaliers wakiongozwa na mkali King James, LeBron James watakubali kuendelea kuwa watumwa kwa Golden State Warriors wakiwa na wakali kama Stephen Curry na KD Kevin Durant? E bana, fainali zinatarajiwa kuanza Mei 31 na kuishia June 17, huku game mbili za kwanza zikitarajiwa kupigwa katika dimba la Oracle Arena na game zinazofuata za pili zikipigwa katika dimba la Quicken Loans Arena. Game moja itapigwa katika uwanja wa Oracle Arena, inayofuata itapigwa katika uwanja wa Quicken Loans Arena, alafu game ya saba itapigwa katika dimba la Oracle Arena. Hapo tutakuwa tumempata mbabe ni nani katika Golden State Warriors au Cleveland Cavaliers. Lakini endapo timu moja itashinda game 4 mfululizo, hivyo ataibuka mbabe na kutangazwa kuwa bingwa mwingine wa NBA. Je, tutamwona LeBron James akibeba kwa mara nyingine tena Cleveland Cavaliers kuwa wababe wa ligi ya mpira wa kikapu NBA, au Stephen Curry pamoja na Kevin Durant wataisaidia timu yao Golden State Warriors kuwa mabingwa wa mara ya tatu wa ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani almaarufu NBA? Ungana nami Ali J kutoka Bongo5 kuweza kuzipata highlights za ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea katika ligi hii kubwa kabisa ya mpira wa kikapu duniani. Kwa kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Bongo5 tukiwa Instagram, Facebook, Twitter pamoja na akaunti yetu ya YouTube, au kadownload application ya Bongo5 kupitia simu yako ya Android ili kuweza kupata habari kemkem na moto moto zinazohusu michezo, siasa, burudani pamoja na mengineyo mengi yakihusu muziki na vinginevyo vingi. Endelea kufuatilia Bongo5 ili uweze kujionea vitu vingi vingi na vitamu. Hala.